Wanawake sisi tunapenda kuongea, sawa eh?
Ndio, ndio,
Na wanaume hawapendi kelele, lakini kuna kitu ambacho kikiwa kinarudi mara mbili mara tatu, unatakiwa kujitafakari kwa nini kinarudi kuongelewa mara mbili mara tatu.
ndio kabisa. Na kikizidi.
Yes, sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa sababu mimi naamini hakuna mtu ambaye hawezi kubadilika.
Yeah.
Kubadilika ni maamuzi yako wewe muhusika na ambavyo unakipa kile kitu kipaumbele. Kwa sababu nyinyi kama wanaume wanakuambia mimi sitaki rafiki yako huyu. Unajua wanawake ni watu ambao wakuquit vitu sana wanapoambiwa na wapenzi wao kuliko wanaume.
Of course, yeah.
Kwa sababu ukimwambia girlfriend wako sasa hivi sitaki uwe na mazoea na Amne, trust me, utaongea ya kwanza atasema labda kaongea kwa sababu labda Amne alikuja amevaa vibaya, alivaa hivi na hivi na hivi. Kesho atamwambia Amne, ukija nyumbani kwangu usivae vile ulivyovaa jana, labda mume wangu akikuona ataona umebadilika. Unanielewa? Lakini akiona umeongea ya pili kwamba anamaanisha kwamba yule mtu ni kweli hafai. Na sisi wanawake huwa tunakata huo ushikaji kabisa, kwa sababu tunajua mimi boyfriend wangu ampendi, sijui nini. Hata kama tutakuwa tunaongea hatutakuwa na ule ushikaji wa kumleta tena nyumbani, kutoka naye out na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Lakini wanaume wakiambiwa sasa, mimi bwana siipendi tabia yako hii au simpendi rafiki yako fulani, utasikia mimi na mwanangu mbali tumetoka, yani tuna vitu vingi sana ambavyo yani tuna vitu vingi sana ambavyo mimi na yeye tumefanya.
Tumetoka kitambo, hata kabla hapo.
So do you think mimi na rafiki zangu hatuna vitu vingi ambavyo tumevifanya?
Dam dam. Listen.
Hatuna vitu ambavyo tumesacrifice kwa ajili yetu?
Listen, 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 listen to me.
Why? Tatizo nyinyi ni maselfish.
No, Amne.
Yeah, I'm telling you.